Mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya Pasaka na hivyo tunasema Kristo amefufuka kweli kweli, aleluya, aleluya. Ndugu zangu, Dominika hii ya Pasaka, misa ya asubuhi, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 9. Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalena alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, na wala hatujui walikomweka. Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine wakaenda kaburini. Wote wawili walikimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine alikimbia mbio kuliko Petro, akatangulia kufika kaburini. Alipoinama na kuchungulia ndani, aliona sanda, lakini hakuingia ndani. Simoni Petro naye akaja akimfuata, akaingia kaburini. Humo akaona sanda na kile kitambaa kilichofungwa Yesu kichwani. Hicho kitambaa hakikuwekwa pamoja na hiyo sanda, bali kilikuwa kimekunjwa na kuwekwa mahali peke yake. Kisha yule mwanafunzi mwingine aliyetangulia kufika kaburini akaingia pia ndani, akaona, akaamini. Walikuwa bado hawajaelewa maandiko matakatifu yaliyosema kwamba ilikuwa lazima afufuke kutoka wafu. Basi hao wanafunzi wakarudi nyumbani. Ndugu zangu katika Kristo, katika tafakari yetu Dominika hii ya Pasaka, tunaoanisha kidogo yale ambayo tulitafakari katika mkesha wa Pasaka na haya ambayo tunapaswa kutafakari asubuhi hii. Ni Injili ambayo inapigia mstari pia swala ambayo tumeliona katika mkesha wa Pasaka kwamba mwanamke kwa mapinduzi katika jamii ya Waisraeli, Wayahudi ambao walikuwa waamini mwanamke, sasa mwanamke anakuwa kielelezo katika swala zima la uinjilishaji, kwa sababu anapokea kwa mara ya kwanza habari njema za kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo kuwa kwanza kwenda kutoa ushuhuda kwa wanafunzi au kutoa ushuhuda kwa watu wengine ambao walikuwa wanamfuata Yesu Kristo kwamba Kristo yu hai, Kristo anaishi, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Magdalena, Maria Magdalena, angalau usiku tuliona Maria Magdalena na yule Maria mwingine. Basi kama nilivyosema usiku wa Pasaka, usiku wa mkesha wa Pasaka, kwamba tunaposikia hizi simulizi za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tusichukulie kama ukweli wa kihistoria kwamba mambo yalitokea hivi kama ilivyo, bali tuchukue ujumbe, kwa sababu ni kweli Yesu Kristo alifufuka. Sasa hizi habari kwamba walijuaje wengine au walijuaje kwamba amefufuka, walifikiaje hizi habari kwamba kafufuka, inabaki kuwa swala zima la imani kwamba Yesu alifufuka. Huo ni ukweli, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna utafiti wowote ambao umeonyesha kinyume, kwa maana kwamba kuonyesha labda mfano mifupa ya Yesu Kristo hii hapa, mbona mnasema alifufuka na mifupa yake ipo? Hakuna popote duniani mifupa ya Yesu Kristo, lakini kihistoria tunajua kwamba aliteswa, alikufa na alizikwa, lakini mwili wake haujawahi kuonekana mpaka leo, ikiwa na maana kwamba imani yetu si haba, imani yetu ina misingi imara, kwa sababu imani yetu ni katika Kristo ambaye alifufuka. Ndio maana masalia yake hayapatikani popote. Masalia ya walioishi kabla ya Yesu Kristo yamepatikana, lakini ya Yesu Kristo hayapatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifufuka. Sasa wasimulizi wanaotupa habari jinsi mambo yalivyotokea ni kutusaidia sisi tuweze kuingia katika swala zima la kuamini kwamba Yesu Kristo yu hai, Yesu Kristo anaishi. Lakini pia kujaribu kupokea ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa simulizi la kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hapa tunaambiwa ni wanawake kama nilivyoeleza katika mkesha, mwanamke huyu ambaye anaenda kaburini tayari ni mapinduzi ambayo Yesu Kristo aliyaleta, yalianza toka kuzaliwa kwao. Yeye na Yohane Mbatizaji walileta mapinduzi fulani katika ulimwengu wetu, kwamba hakuna tena matabaka. Mungu hatambui matabaka. Mungu anatambua sisi sote ni watoto wake na tuna fursa sawa mbele yake na tuna majukumu sawa mbele yake kuweza kumtangaza Kristo hapa duniani, kuweza kuishi umungu hapa duniani kwa amri ya mapendo, lakini zaidi ya kutenda matendo mema, kufanya matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni matakwa ya kuishi kiupendo hapa duniani.
Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatupa nguvu zaidi, ujasiri zaidi na neema zaidi, ili tuweze kweli kuishi sasa bila uoga, kiujasiri, kifua mbele, kwa sababu tunatambua kwamba hakuna tena dhambi inaweza kushinda ufufuko, hakuna tena mauti yanaweza kushinda ufufuko, hakuna tena giza inaweza kushinda ufufuko, na hakuna tena vitisho vinaweza kumuondoa Mkristo katika reli nzima ya swala zima la wokovu au la ukombozi. Kwa hiyo tuvalie njuga swala zima la kuinjilisha bila uoga, kwa sababu Kristo amefufuka, na kufufuka kwake Kristo imani yetu imekuwa na maana. Bila hivyo imani yetu isingekuwa na maana, isingekuwa na msingi wowote. Hivyo msingi huu wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio unafanya imani yetu kuwa hai, kwa sababu Kristo aliteswa, kafa, akazikwa na amefufuka kweli kweli. Haleluya. Jambo lingine ambalo tunapaswa kujifunza katika hii Injili ambayo tumeisoma sasa ni kubadili mtizamo wetu. Kubadili mtizamo wetu na kuwa na mtizamo wa kimungu zaidi. Kwamba kuanzia sasa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu haitazami tena dunia kwa mantiki ya dhambi, kwa mantiki ya makosa, kwa mantiki ya usaliti, kwa mantiki ya nini. Hapana, anatazama uongofu. Hatupasi kutazama tena dhambi na kaburi kama mwisho wa maisha yetu, bali ufufuko na mbingu kama maisha ya umilele yanayotusubiria endapo tutatenda wema tunapoishi hapa duniani. Tunafarijiwa kwa sababu yule ambaye aliteswa bila makosa, akafa, akazikwa, sasa anaishi. Kwamba hata sisi endapo tukiwa hapa duniani tutapata shida hiyo ya kunyimwa haki zetu, ya kuteswa, labda kwa sababu ya kutenda mema, ya kutukanwa, ya kuadhibiwa kwa sababu tu ya wema tuliotenda kadhalika. Tusiwe na wasiwasi kwa sababu Yesu aliyapitia hayo, lakini akawa mshindi. Hivyo nasi pia mantiki ya maisha yetu hapa duniani haiamuliwi tena na madhambi tunayotendewa, haiamuliwi tena na kaburi, kwa sababu maisha yetu hayaishii kaburini, hayaishii kwenye giza, bali kwenye ufufuko, kwenye ufufuko, kwenye mwanga. Swala jingine ambalo tunajifunza Pasaka hii ni kuondoa mawe katika maisha yetu. Usiku tuliona kwamba jiwe ni ile inayotenganisha wafu na wazima, kwamba sasa hivi hakuna utengano tena kati ya wafu na wazima. Ndio maana katika sala tunawakumbuka daima, wanakuwa pamoja nasi, tunawaombea, tunaamini huko walipo kama kanisa mbinguni nao wanatuombea na kadhalika. Lakini maana pia kuondoa jiwe, kwa sababu jiwe ambalo linaweza kuwepo katika maisha yetu inaweza kuwa ni dhambi, jiwe inaweza kuwa ni kaburi lenyewe. Mtu akawa anaogopa kaburi, anaogopa kifo. Kwa hiyo jiwe inaweza kuwa ni kifo, lakini jiwe inaweza kuwa pia mambo mengi ya kidunia, kwamba ni kitu ambacho kinatuzuia sisi kufikia yale maisha baada ya kifo, au kinatufanya tuwe tumezibwa kiasi kwamba macho hatuwezi kuona kwamba kuna maisha baada ya kifo. Tunaona kwamba kifo ni mwisho wa kila kitu. Kwa tunaalikwa kutambua kwamba mwisho wa hayo mambo, hayo mawe sasa hivi ni ya kuyaondoa katika maisha yetu. Jiwe la dhambi liondoe, jiwe la kaburi liondoe, kwamba kaburi ni mwisho wa kila kitu, liondoe. Tambua kwamba kuna ufufuko. Makando kando ya dunia ambayo yanatufanya tusiwe karibu na Mungu yaondoe. Hilo nalo ni jiwe, lisitutenganishe na Mungu, lisitutenganishe na maisha ya umilele, lisitutenganishe na kutamani ufufuko kama alivyoupata Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la mwisho ambalo tunajifunza katika Injili hii ni kwamba mitume wanapopata hii taarifa wanakimbia kweli kwenda kuhakiki. Kwanza kwa nini Petro anakimbia na huyu Yohani? Wanakimbia kwenda kuhakiki kwa sababu bado kuna ukosefu wa imani kidogo kwa habari aliyopata huyu mwanamke. Wanaenda, tunaambua tu ambaye aliingia na kuamini, aliona na akaamini alikuwa ni Yohani, maana yule aliye mdogo, Wengine pengine walikuwa na wasiwasi wao kama watu wazima, lakini huyu mdogo aliingia akaona na akaamini, na huyu ni ule mwanafunzi aliyempenda sana Yesu, na kwamba alikuwa anajua kinagaubaga maisha ya Yesu Kristo. Alivyoona akaamini kwamba Bwana sasa anaishi, yupo katika umilele. Hapa pia ni mafunzo mengine, haijalishi kwamba wewe ni mkongwe sana kwenye dini, kwa hiyo utakuwa na imani kuliko yule ambaye amezaliwa juzi, amebatizwa juzi au na kadhalika. Inaweza kuwa ni mdogo, wewe ukawa umekimbia kweli kwenye imani, ni mtu mzima na umeishi miaka mingi katika imani, lakini haimaanishi kwamba imani yako inamzidi yule ambaye ni mdogo.
Hili ni jambo jingine la kujifunza. Yule mdogo anaweza akawa anaamini kwa haraka zaidi kwa sababu imani yake bado haijakumbana na makando kando mengi. Watu wazima unakuta tumeshakumbwa na makando kando mengi kiasi kwamba hata imani yetu imeanza kuwa ndogo kuliko ile mbegu ya haradali. Lakini watoto wadogo, wewe kumbuka tu ulikuwa mdogo, imani yako ulikuwa ukiingia kanisani unajisikiaje? Ulikuwa ukienda kusali kama ni rosari, ulikuwa unaisali kwa intensity ya aina gani? Ulikuwa ukienda njia ya msalaba ulipokuwa mdogo, hebu kumbuka tu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu akishakuwa mtu mzima katika imani kwamba anakuwa na imani zaidi kuliko yule mdogo. Hapana, sote katika swala la imani tuna fursa na nafasi sawa, tusidharauliane. Ukweli ambao tuliupata kwenye mkesha wa Pasaka na sasa asubuhi katika Pasaka ni kwamba Kristo amefufuka kweli kweli. Walishuhudia wanawake, kwa wameshuhudia tu mwanamke mmoja, kaenda kuita wanafunzi nao wamekuja wameshuhudia kwamba kaburi liwazi. Ukweli ndio huu wa kihistoria. Ukweli wa kihistoria ambao tunaweza kupigia mstari kwamba kaburi li wazi. Yesu amefufuka ni ukweli wa kiimani kwamba sisi ambao tunaamini Yesu amefufuka ndio maana kaburi li wazi. Wale ambao ni wanahistoria wanabakia kwenye ukweli huo kwamba kaburi la Yesu ni wazi, mwili wake haujawahi kuonekana ulipo mpaka leo. Lakini sisi Wakristo tunaamini kwamba haujaonekana kwa sababu amefufuka na aliyeshinda mauti, alishinda dhambi, alishinda giza. Ndio maana bado tupo tunasafiri hapa duniani kama waujaji, lakini zaidi kama wafuasi wa Yesu Kristo. Na kama nilivyosema, tuwe wafuasi zaidi katika matendo, katika kutenda yaliyo mema, kwa sababu yale yaliyo mema hayo ndiyo yanayotupeleka katika uzima wa milele, hayo ndiyo yanatuletea sisi wokovu wa kweli. Lakini tukiishi kwenye dhambi, tukaendelea kuwa watumwa kwenye dhambi, kwenye giza na kadhalika, ufufuko unakuwa mbali, mwanga unakuwa mbali. Mungu anatupa fursa, anatupa fursa sawa kote wote, tutoke katika giza la dhambi, tutoke katika utumwa wa shetani, tuingie katika uhuru wa wana, katika mwanga ambao ni wa Kristo aliyefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Basi ndugu zangu, siwachoshe sana Pasaka hii. Habari ni njema hiyo kwamba Kristo ameshinda mauti, ameshinda dhambi, ameshinda giza, sasa anaishi. Kielelezo kwetu sisi sote ambao ni wabatizwa, tunatambua kwamba nasi tutakuwa hai katika yeye, tukiamini katika ufufuko na pia zaidi kwa matendo yetu mema hapa duniani. Nawatakia sikukuu njema ya Pasaka. Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya.
Kwamba.